Wakati Hexing anaingia kwenye pango, anakumbuka kila sehemu ya pango hilo. Anakumbuka kuwa aliwahi kufika hapo zamani akiwa na baba yake, kiongozi wa maharamia. Kumbukumbu zake zinakatizwa ghafla na anawaonya wenzake wakimbie haraka kwa sababu maji yanakuja kuelekea walipo. Kabla hajamaliza kuzungumza, maji kweli yanawafikia kwa kasi na karibu ya wazamize. Lakini ghafla mkono wa Hexing unaanza kutoa nguvu ya ajabu na anageuza maji kuwa barafu na hivyo kuwaokoa katika sekunde za mwisho. Baada ya wote kupata nafuu kutokana na mshituko huo, wanakimbia haraka kutoka pale na kwa bahati mbaya wanafika sehemu ambayo ramani ya bahari nzima imechorwa ardhini. Ramani hii imechongwa kwenye sakafu. Hexing na Dr. Wu wanapiga magoti kuondoa vumbi juu ya ramani hiyo. Ansu anamuuliza Hexing yeye ni nani hasa na anawezaje kudhibiti ule moshi wa roho kwa namna ile. Hapo ndipo Hexing anaendelea kukumbuka siku aliyokuja hapo na baba yake na kwamba alipaswa kuchora ramani hiyo hiyo waliosimama juu yake. Anakumbuka pia maneno ya baba yake yakimwambia kwamba yeye pekee ndiye atakayeweza kufungua jicho la bahari. Anapotoka kwenye mawazo hayo, anamwambia Ansu kwamba yeye ndiye aliyechora ramani hiyo na pia anamwambia kwamba yeye ni mwana wa kiongozi wa maharamia. Ansu anakasirika sana kwa sababu hakumwambia tangu mwanzo na kwamba alikuwa akificha tatuu kwenye mkono wake, jambo linaloonyesha kuwa ni mharamia, kitu ambacho ni hatari sana kwake. Hexing anakasirika na kumwambia kwamba anatoka kwa watu wa mashua na kwamba sio mharamia kihalisia, bali alizaliwa na tatuu ile. Hapo Ansu anaondoka akimwacha pale na Wu. Hexing anapojaribu kumkimbilia Ansu, Wu anamzuia na kuanza kumweleza ukweli. Anamwambia kwamba jina lake halisi ni Sada na kwamba Hexing alikuwa mharamia zamani akiwa na baba yake. Anamwambia pia kwamba jina lake la kweli ni Dong. Sada anamwambia kwamba yeye pekee ndiye anaiweza kufungua jicho la bahari na ushahidi mkubwa ni tatuu kwenye bega lake. Lakini Hexing hakujali hata kidogo maneno hayo na anaondoka. Baadaye anarudi kwenye ufukwe wa kisiwa cha Elixa. Huko anakuta maharamia wamevamia wakazi na tayari wamemuua babu yake Ansu, wakitishia wengine kwa mapanga. Mwanamke kiongozi wa maharamia aliyewahi kumfunga gerezani Hexing na Ansu anamshukuru sana Hexing mbele ya Ansu kwa kuwapeleka kwenye kisiwa hicho. Ansu anakumbuka kwamba ni kweli Hexing ndiye aliyewaongoza maharamia hadi hapo. Ghafla Sada anaonekana na maharamia wote hata kiongozi wao wanampigia magoti. Anawaambia wakazi kwamba amepata ufunguo wa kuokoa mji wa chini ya bahari na kwamba hata wadhuru. Kisha anaondoka.